Familia zaidi ya 50 katika eneo la Kaptembwa, Nakuru Magharibi wamehama makwao baada ya nyumba wanazoishi kupata nyufa na nyingine kusombwa na maji kufuatia mvua kubwa ya jana usiku. Wakazi wengi wameanza kuhama huku wakihofia usalama wa watoto wao watakapofungua shule hapo siku ya Jumatatu.
Tulishuhudia vituko. Maji ilitokea Kiamunyi ikakuja ikatubeba hapa. Vyombo zangu zilienda, hata sina hata ini saa hii. Drainage inatokea Kiamunyi inakuja inapitia Olive, inakuja inapitia Faredi, inakuja ilikuwa inapita huko ikadivertiwa ikapita hapo. So hiyo maji ilitokea juu. Kisha hii mtaro hakufikisha kwa mtoni. Ndio alikuwa anafaa afikishe kwa huko mtoni Ndarugu ndio iache kusimama.
Kuanzia jana nimetoka job. Kufika njiani watu okay, napata simu wanatuambia mambo imeharibika huku, manyumba zimeanguka. Yenyewe kufika hapa hata mstuko tu, tumelala nje. Ukijaribu kuona tangu jana tulifaa hivi mpaka saa hii.
Mvua ilianza kunyesha saa 7 ikaisha saa 10, saa 10 ndio nyumba zetu zilianza kubomoka. Sasa tukatafuta, tukaenda church nyingine hapo tukalala. Sasa ndio tumekuja asubuhi tumeanza kuhama na tu penye tunahamia.